Hello, hello guys. Now, this week on Monday kulikuwa na recruitment of police. And for those who care to follow, you saw what happened. Kuna hiyo picha ya huyo kijana, huyo Gen Z, imetrend sana na complain why amekuwa akijaribu for a period of like 8 years na hajawahi fanikiwa. Reason being anaambiwa yeye ni mfupi. Now, in a fair situation, because they were looking for 10,000 recruits, those positions are supposed to be distributed equally in all the 290 constituencies. For example, 10,000 recruits, you divide by 290 constituencies, kila constituency at least inafaa kupata around 34 recruits, 34, 33 to 35. But because the population of this constituency is also not the same, so kuna some constituencies zitapata more compared to others because of the population. So for instance, utapata there's a constituency getting like 20 recruits in the whole constituency, others getting 30 to 34. But because of the corrupt nature of our leaders, utapata hizo position au ma big fish hapa juu wanagawana from the top, wanagawa hizo position. Utapata one individual amechukua like 1,000, 1500 up to 2000 positions. Au ni watu 2000 ni zake. Yeye ndiye ako na hizo barua. So what does he do, he or she? Anauza hizo barua, so anauzia wasee. That's why huyo kijana alikuwa na complain kuna watu wafupi hata kumuliko yeye in the police force, na amekuwa akiwaona all this time. So those are the reasons. Ule mwenye alichukua those 2000 position atauzia anybody as far as you come with the money. That is how it happens. Haya, for instance, mtu amechukua 1500 position, mtu mmoja atauzia watu wengine. Haya, mwingine amechukua 1000, mwingine 500. By the time a constituency yenyu inapata position maybe 10 or 15, mbunge wenyu bado pia anazitegea. So before ifike kwa constituency, wale recruitment officers wapate hiyo chance ya kurecruit, mbunge ako na kama zake 10, yeye pia anawauzia. Unasikia mbunge ako na mabarua za police. That is how hizi vitu huwa zina happen. So you'll never see justice and fairness in recruitment of police pale kwa ground. Unapata sasa kwa constituency mzima wamechukua watu wawili ama watatu. That's how it happens. Remember guys, we must talk about Kenya because Kenya is our business. Thank you.